Kwanza siri yao ikoje? Pindi wanapokuwa na shida wanajiita wananchi, wakiwa na hela da Yanga Afrika, umenielewa? Kwa hiyo ukija kuwauliza, kwa tathmini, bado kuanzia viongozi mpaka wao hawana ule uelewa. Ukisema da Yanga Afrika ina maana Dar es Salaam Afrika, wakati wewe unatangaza una mikoa mingi ya nchi hivi, unauelewa, unawabagua wengine, wanauelewa.
Kwa hiyo umewabagua wengine.
Ina maana kuna watu ambao wanawatengenezea kwamba hii Yanga ya kwao. Sasa wakija wakikosa, sio hela hatuna sisi wenye Yanga yetu, tunaipeleka kwa wananchi, Yanga ya wananchi, ili wapate ule mchango. Lakini bila mikakati, mpira una mikakati, mpira uwekezaji.
Kwa hiyo Yanga hawana mikakati yoyote.
Wazo hilo si wao mashabiki mpaka viongozi wao, wazo hilo halipo kwa sababu si ya wananchi,
Kwa hiyo kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini wako akili zao vile vile.
yani wanafanana mawazo yao, si ya kuwekeza mpira.
Lakini Simba nyewe mko tofauti.
Simba sisi tuko professional pale, wote professional.
Bwana, kwanza hili swala la kwamba nyinyi mkiwa hamna fedha mnasema timu ya wananchi, mkipata fedha mnasema da Young Africa.
Yaani sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo mikoa mingine mnaibagua.
Kwanza bahati nzuri ni kwamba msemaji anayesema sawa haelewi. Haelewi. Kwa sababu tukisema timu ya wananchi, yani hili neno timu ya wananchi imekuja kongamano ambalo ni kubwa. Yani hilo linaitwa kubwa kuliko lililofanyika.
Hilo kubwa kuliko na bakuli kubwa au?
Hamna bakuli kubwa, yani kongamano kubwa kuliko ambalo limefanya kukusanya wananchi wote. Yani hilo limekusanya wananchi wote. So wananchi, sio kilabu, wananchi wote wa Simba, wa Yanga, wote wote
Kwa hiyo hata watu wa Simba waliwachangia.
wamefika tena vizuri kabisa.
Kama nani hivi mtu mkubwa?
Mwananchi, mwananchi.
Kwa mtu gani wa Simba mkubwa aliwachangia fedha katika kubwa kuliko? Hebu mtaje bwana.
Wakubwa wamechanga hela, kuna ametoa milioni 10.
Nani huyo?
Mkubwa mmoja hivi namweka kwenye nini?
Huyo mtaje bwana.
Namweka kwenye bracket.
Bwana, unakubaliana kwamba kiongozi mkubwa wa Simba damu ametoa milioni 10 kwa Yanga?
Sasa ukisema wananchi na Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwenye wananchi lazima watu wachangie. Kwenye Yanga itabaki Yanga na klabu yake. Ni klabu.
Ameichangia Yanga, hajachangia wananchi.
Kama tumechangia, walitangaza harambee ya wananchi, hata mimi naweza nikachangia kwa sababu wananchi, inawezekana kuna baadhi ya wananchi hawahitaji maendeleo, wanataka maendeleo. Tutachangia.